Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji Limo Media utakuwa mzima buheri wa afya. Kazi yetu sisi kubwa ni kuhakikisha tunakupa habari zote zinazotokea ndani na nje ya nchi yetu. Ili wewe wa kwanza kuhakikisha unapata habari zetu pale tu zinapotufikia, hakikisha umesubscribe channel yetu ya Limo Media kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele. Hakikisha pia unaibonyeza kengele hiyo. Ni furaha pale ambapo utakuwa unafanyiwa kitu na kurejesha shukrani kwa wale watu waliokufanyia kile kitu kizuri. Utakuwa unawapa wale watu matumaini makubwa ya kuendelea kukupa support na kukupa nguvu tu pale unaporudisha shukrani wanapokuwa wamekutendea kitu fulani au jambo fulani ambalo ni jema. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli jana tarehe 29 ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia ilikuwa ni siku yake ambayo ametimiza miaka 3 tangu alipoingia madarakani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi tuliona kwamba Watanzania wengi waliweza kumuishi kwa aina tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko. Kwa kuwa ni mtu mkubwa na ni mtu mwenye majukumu mengi, ni furaha pale unapoona amechukua muda wake na kuwashukuru wote ambao wameweza kumuishi siku yake ya kuzaliwa, lakini pia siku yake ya kufikisha miaka 3 katika uongozi. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo alichukua muda wake na kuamua kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter na Instagram kwa kuwashukuru Watanzania wote. Na mnukuu Dr. John Magufuli katika ukurasa wake wa Twitter aliandika: "Na washukuru wote mlionitakia heri katika siku yangu ya kuzaliwa. Mungu ni mwema. Nimepokea salamu nyingi japo sikuweza kujibu wote, lakini muamini kuwa nimezipata. Naombea Tanzania tuendelee kudumisha amani, upendo, mshikamano na tuchape kazi za kujenga taifa." Hizo zilikuwa ni shukrani za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kurasa yake ya Twitter siku ya leo tarehe 30 ndipo ameweza kurejesha shukrani hizo baada ya kupokea salamu nyingi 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 kutoka kwa Watanzania na hata wasio Watanzania. Tujue kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959. Mimi niendelee tu kumtakia heri na mafanikio katika siku zake, aendelee kufanya kazi anazoendelea kutufanyia Watanzania, kwani amekuwa akitufanyia mambo mengi mazuri. Ili uendelee kupata habari zinazotufikia, mimi nakukumbusha tu uendelee kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kucomment. Pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kuendelea kumtakia mafanikio Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli. Bwana, mimi wananiita Young Ray on my ID, nasomeka kama Rehema Kavishe kutoka Limo Media.